Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake, alladhi qal, mtume ambaye alituambia taraktum fil mahajjati albayda, na waacha katika uwanja ulio wazi mweupe, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Subhanallah. Mtume ametuacha katika uwanja ulio wazi, alafu akasema usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hatopotea hapo ndani ila aliyeamua tu yeye mwenyewe. Akataka kupotea basi atapotea, akimaanisha kila kitu kimeshawekwa wazi. Huu miongoni mwa muujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni namna alivyoweza kucontrol umma wote katika miaka yake. Just imagine, amepokea utume akiwa na miaka 40 mpaka kufa kwake miaka 63. Hiyo umri hapo katikati ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kukubadilisha wewe na mimi, kuanzia kula kwako, kuvaa kwako, kutembea kwako, kuongea na watu, namna gani utaishi, utaingiaje chooni, utaamkaje, utalalaje, utakopa vipi. Subhanallah, mengi mengi mengi. Tabia zote hizo, hata atokee mwanasayansi gani, yaani zinakuwaga ni project kwa ajili ya watoto wetu watakaokuja. Tufanye jambo hili, lakini watakamilisha kizazi kijacho. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanikiwa kukamilisha hayo yote, kukujengea wewe msingi mzima wa maisha, namna gani utaoa, namna gani utaacha, namna gani vyote ndani ya umri wake tu alioishi pale vikawa vimekamilika, na sasa hivi tunavitekeleza. Hiyo ni miongoni mwa muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So atabaki kuwa katika maisha yetu mtume wetu kipenzi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Tunaweza kuanza darsa na kama kawaida ni somo letu la nun sakin na tanwin. Alhamdulillah tumelimaliza. Nitajitahidi insha Allah niweze kuandaa mtihani wake. Nitajitahidi insha Allah. Ikifanikiwa ahlan wa sahlan, hii weekend tutafanya mtihani wake. Na tumemaliza. So leo tutafanya marejeo. Leo ni Ijumaa. Actually haikai vizuri kama leo ndo tuingie darasa jipya, kwa sababu ni mwisho wa wiki. Ila kama itawezekana, subhanallah, kama itawezekana basi tutakuja kuingia, lakini sidhani. Leo ni bora tufanye mazoezi, tubakie hapa katika nun sakin na tanwin. Na sio tu nun sakin na tanwin, hata darsa ya juu yake herufi ra pia ni darsa ambayo inahitaji marudio. Tusipende tu kujifunza kitu kipya wakati cha nyuma nacho kinaondoka. Kwa hiyo cha nyuma ni sawa na unalima alafu haupalilii.
Ustaz, niko na swali kidogo.
Mwishoni brother Abdul, mwishoni nitakuruhusu. Sasa hivi tumetumia muda mrefu sana.
Kwa hivyo hii kipengele chingine cha chati tutasoma Mande, sio?
Cha chat, kipengele cha chat
Hii ya jedwal, hii ya jedwal, hii ya jedwal
katika hukumu gani?
katika hii hukumu ya
Ndio hiyo ndo marudio yenyewe.
Oh, hii ya oh, ewa, sawa.
Ya, hilo jedwali ndo marudio. Ya, hilo jedwali ndo marudio yenyewe. Tukisema marudio ina maana imeshawekwa mbele kwa ufupisho. Kwa hiyo tutatumia hilo jedwali hapa. Ila kwanza tuanzie hapa kwenye hukumu za herufi ra.
Japo nilishapita. Herufi ra ni hukumu ambayo inatoka pia haraka. Tulisema fatha dhamma inasomwa herufi ra nzito, ikiwa na kasra inasomwa nyepesi, lakini herufi ra ikiwa na sukun tukasema angalia herufi ya nyuma yake. Hivyo hivyo herufi ya nyuma yake ikiwa na fatha dhamma nzito, ikiwa na kasra nyepesi. Nyuma yake ikiwa kuna hamzatul wasl tukasema unasoma nzito, ikiwa nyuma yake kuna herufi ya tukasema unasoma nyepesi, na ni kwa sababu ya inaendana na nini? Ya inaendana na kasra. Okay? Lakini ikiwa tena herufi ya nyuma yake ina sukun, ra ina sukun, herufi ya nyuma yake ina sukun, angalia ya nyuma yake zaidi. Ya nyuma yake tena zaidi ikiwa fatha dhamma ni nzito, ikiwa kasra nyepesi. Hiyo ni kanuni nyepesi ya herufi ra, isipokuwa maneno haya ambayo mimi nataka wewe mwenyewe uyapitie, lakini kanuni hii ukihifadhi hivyo basi wewe hujatoka mtupu. Katika idhhar kuna kipengele ambacho tulikisoma chini. Sorry, sio idhhar, idgham, na hatukumbushani. Idgham, katika idgham kuna kitu tulikisoma lakini hatukukimalizia. Tukasema tutakirudia. Ya hapa. Subhanallah. Idgham, tukumbuke hii kanuni ya idgham hapa. Idgham ni kuchanganya, lakini tulisema tutumie nini? Kuruka. Sababu pale tunaruka ile ra. Okay? Hiyo ndio idgham. Kuweka kitu kimoja kwenye herufi nyingine au kuchanganya au kuingiza. Hii tafsiri inakuwa ni kubwa sana. Tunasema tu kuruka herufi ya sakin na kusoma herufi yenye haraka inayofuata yani. Okay? Ambapo inakuwa kama herufi moja yenye shadda. Sasa lakini tulipozisoma herufi za idgham tukasema ni sita. Yarmalun, hii yarmalun tumeisema sana. Yarmalun ndo herufi za idgham. Ya ra mim lam waw nun. Yarmalun. Idgham ina kanuni nyingine ndogo sana. Hizo herufi za idgham tulisema inapokutana na nun basi utafanya idgham, lakini anasema kumbuka, nun sakin au tanwin na herufi za idgham lazima ziwe katika maneno mawili tofauti. Okay? Lazima ziwe katika maneno mawili tofauti. Let's say hili ni neno moja hapa, mwisho kuna nun, alafu herufi ya mbele yake ndo huku neno linalokuja tena linaanza labda ni ya, tena inaendelea. See? Maneno yawe mawili tofauti. Sio katika neno moja hapa ndo kukawa kuna nun alafu hapa hapa kukawa kuna ya. No. Sio katika neno moja hili. Inatakiwa iwe maneno mawili tofauti. Anasema vinginevyo msomaji atatakiwa kuweka hatakiwi, sorry. Msomaji hatakiwi kuweka idgham. Katika hali hii atasoma inaitwa idhar. Atarudia kusoma hukumu ya idhar. Na hali hii inaweza kupatikana katika maneno manne tu katika Qur'an. Hali hii ya idgham ipo katika maneno manne tu. Sijui nimeshare kitabu. Okay, inshallah. Hali hiyo ya idgham ipo katika maneno manne tu ndani ya Qur'an nzima. Maneno mengine, maneno yenyewe ndio haya hapa. Qinwanun. Hapo qinwanun, ukiangalia hilo neno unaweza ukasema qiwanu kama ni idgham, lakini haisomwi idgham katika hali hiyo. Hapo inakuwa qinwanun. Kudhihirisha nun ni nini? Sorry, nimesoma neno la katikati hapa. Tuseme hili nilikuwa nasoma naelezea hili. Ili qinwa, afwan, tutumie kitabu chenye quality. Okay. Hili neno la kwanza hapa. Tukisema swinwanun. Swinwanun ndio inavyotakiwa kusoma. Japo nun imekutana na nini? Nun imekutana na wau. Ilitakiwa tusome hapo idgham. Tuseme swiwanu, swiwanu. Lakini hatutosoma hivyo, hasha. Bali tutasema swinwanu. Tumetahadharishwa mapema tukaambiwa isipokuwa maneno hayo tu.
Maneno hayo tu manne katika kanuni nzima ya idgham. Sinwanun au qinwanun. Ukisema qinwanun sio qiwanu, qinwanun. Ukiangalia hili ni neno moja hapa, maneno mawili tofauti, maneno mawili tofauti. Si nun na wau ipo kwenye neno moja kabisa. Hili lote ni neno moja, maneno mawili yanakuwa yanaachiana kinafasi kidogo, kama unavyoandika Kiswahili alafu unaacha kinafasi unakuja tena huku. Kwa hiyo hichi kiupenyu hivyo hivyo katika Arabic pia kinakuwepo. Au neno bunyanun, kaannahum bunyanun. Nikisema bunyanun imekutana herufi gani hapo? Kuna herufi imekutana hapo ambapo ni nun imekutana na ya, nun imekutana na ya. Najaribu kutafuta sehemu ambapo nitaona maelezo zaidi ili iwe nyepesi. Okay, Allahu Akbar. Tafuta hatimaye nimepata. Au ad-dunya, nikisema ad-dunya, ad-dunya, you see dunya, hapo kuna nun na kuna ya, hiyo pia ni nini? Idgham, lakini haisomwi idgham, itasomwa idhhar. Nikisema idhhar utakuwa ufahamu idhhar inamaanisha nini. Idhhar tunamaanisha kudhihirisha. Kwa sio ukasema oh, idhhar, mbona sio herufi ya idhhar? No, maana yake utadhihirisha. Kwa nikisema utadhihirisha nimesema idhhar. Okay. Twende katika kufafanua vizuri zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuangalie mchoro huu mdogo katika darsa la idgham. Tunaifanyia marejeo idgham, tutazifanyia marejeo zote insha Allah, japo kwa ufupisho zaidi. Ustadhi, hiyo mbona hujasimama na nisakin, unasimama na tanwin? Ya, nimesimama na tanwin kwa sababu hii bado tunajifunza. Okay, katika kujifunza huku jitahidi tu hukudhihirisha kila kitu. Bunyanun. So ukiwa unasoma mwenyewe huko wewe utachunga hukumu zote. Huku sisi tunajifunza, ni kama vile naongea Kiarabu hapa. Tunajifunza. Tuje hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hukumu za nun sakin na tanwin. Katika idgham kuna herufi sita: ra, lam, ya, nun, mim, waw. Hizi ni herufi za idgham yarmalun. Lakini hizi herufi tumesema zimegawanyika sehemu mbili. Herufi zimegawanyika sehemu mbili. Zisizokuwa na ghunna zina rangi yake hapa. Hizi ni idgham zisizokuwa na ghunna. Kisha zenye ghunna kwa haraka mbili zina rangi yake ambayo ni ya, nun, mim, waw. Nimerejea hapa, niliambiwa nimeenda mbio pia. Herufi za idgham sita zimegawanyika sehemu mbili. Ra na lam ni idgham bila ghunna, hili ni neno la Kiarabu. Ya, nun, mim, waw ni idgham bi ghunna, yani idgham yenye ghunna. Okay. Tena unaweka ghunna kwa haraka mbili. Lakini sasa katika Qur'an, kitu kidogo katika Qur'an. Je, kuna kitu kinaitwa herufi katika Qur'an. Herufi zinasomwa katika Qur'an. Mfano, tukisema hii neno nun wal qalami wama yasturun au yasin wal qur'anil hakim. Hii ni herufi imetamkwa kabisa nun. Ukitamka nun, kifungua unapata hivi: nun dhumma nu waw madda nu plus nun sukun nun. Okay, hii hapa nun, it means mwisho unasimama na nini?
Na nun sukun. Sasa nun sukun, je, ikiwa unaunganisha hii nun unaunganisha na aya ya mbele ambapo inakutana na wau, kwa makini hapa, unaunganisha nun wal qalami, hii aya unaiunganisha yote bila kustop. Je, hapa utasoma idgham au hautosoma idgham? Nun mwisho imesimamia na sauti ya sukun, nun wal qalami, kisha inaanza na wa, you see? Kwa nun sukun imekutana na wau, itakiwa idgham. Lakini je, itakuwa idgham au haiwi idgham? Au Yasin, cheki, ukisimama Yasin mwisho unasimama na nun, and then ukitaka je kuunganisha utasoma, utasema Yasin wal Qur'anil Hakim, nu wal qalam, nu wal qalam, utasema hivyo. Kuna namna, kuna aina za viraa, kuna aina za viraa ambazo zinaruhusu na kuna aina ambazo haturuhusu kusoma, hauruhusi kusoma hivyo. Okay, Asim hichi ni na aina kimoja kinaitwa Taibatun Nasr. Hichi ni kiraa cha Asim bin Hafs, Taibatun Nasr. Imeongezeka kitu kinaitwa Taiba hapa. Hii usomaji wake unasoma idgham Yasin wal na sio Yasin wal Quran. Lakini no idgham ni katika viraa ambavyo tumevizoea sisi ambavyo tunavisoma. Hapo hii inaitwa Asim Hafs Ash-Shatibiyya. Ash-Shatibiyya. Hivyo ndio vitu viraa ambavyo vimezoeleka vya kawaida inaitwa Ash-Shatibiyya. Hivyo hauweki ghunna, utasema tu nun wal qalami, nun, hata ukiunganisha nun wal qalami wama yasturun, Yasin wal Qur'an, utasimama vile vile na sukun na utaanza na wao. Okay. Hiyo ni kanuni ya kwanza katika usomaji wa hizi herufi nun na Yasin. Kisha tukasema kuna maneno manne ambayo yenyewe pia hayawekwi idgham. Tumeagusia pale kidogo maneno hayo manne, qinwanun likiwa mojawapo, aya yake wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya. Qinwan, qinwan. Ukiangalia hili neno nun imekutana na wao, lakini kanuni ya idgham haiwi ni neno moja sambamba hapo hapo, maneno yanakuwa mawili tofauti, yametengana, ndo unafanya idgham. So hapo utasoma nini? Idhar, kudhihirisha. Aya nyingine bunyan, kaannahum bunyanu, bunyanu, maneno manne tu yanahifadhika. Qinwanun, bunyanun. Lingine sinwanun, and then dunya. Haya maneno yako manne tu kwenye Qur'an nzima ambapo nun na herufi ya idgham zimekutana katika neno moja. Hautofanya idgham katika haya maneno manne. Ndio maana tutamke dunia, hatutamke dunya, dunia tuseme dunya, sasa dunya fi hayati dunya, bal tu'thiruna alhayata dunya, dunya, you see, wala sio dun, wala haununguniki hapo. Ulaika alladhina ishtaraw alhayata dunya, hayata dunya bil akhirah, na wala sio dunya popote pale utakapo kwa umeikuta hiyo. Allahu akbar. Okay. Kwa nini haya maneno manne Ukhti Zainab anauliza hajaelewa? Okay. Turudi kule kwenye kichwa cha habari. Kitabu ndio kinatufahamisha kila kitu. Kitabu hichi naomba uwe makini hapa na utaelewa kwa nini hii imesomwa hivi na hii haijasomwa hivi.
Hichi ni kitabu na kuonesha mfano mmojawapo ya idgham. Hii tunafanya idgham hapa, min masade, ukiunganisha utasema mim masade, mim masade, utafanya hivi mim masade. Tumeelewana hapa? Ni kwa nini? Kwa nini ile sio idgham? Kanuni ya kule inasema, afwan, kwanza haya hapa, haya ni maneno mawili tofauti. Hili ni neno na hili ni neno. Min maana yake kutoka, labda masade ina maana yake, ni maneno mawili tofauti. Hapa pia min waraihim, nikifanya idgham min waraihim, haya ni maneno mawili tofauti. Sasa maneno ambayo hayafanywi idgham yako manne tu, na ni kwa nini? Na ni kwa nini hatufanyi idgham? Ameandika hapa sababu, akasema nun sakin na tanwin na herufi za idgham lazima ziwe katika maneno mawili tofauti, vinginevyo itasomwa, haitoweka idgham, itakuwa idhar, it means utadhihirisha. Maneno manne haya yenyewe sio maneno mawili tofauti. Kanuni ya idgham lazima maneno yawe tofauti. Min masade, hapa tunasema ni idgham, hapa inafanyika. Hili ni neno na hili ni neno, lakini sinwanun ndani ya neno moja ukikuta hivi haufanyi idgham. Hatufanyi idgham ni kwa sababu ipo katika neno moja. Nun na herufi za idgham zimekutana katika neno moja, that's why hatufanyi idgham. Ndio ueleweshe ya lazima maneno yawe tofauti, yameachiana, yasiwe ni neno moja pale pale. Hiyo ndiyo sababu. So that's why dunia inabaki kuwa dunia na sio dunia. Ukitamka dunia utajua wewe una matatizo ya kifedha. Dunia. And then sinwanun wa nakhilun sinwanu wa ghayru sinwan sinwani yusqa bima'in wahid. Sura An-Nakhl. Wa nakhilu, hapa utafanya ni hukumu gani hii kama atakayokumbuka? Unaweza ukaandika kwenye chat hapa. Wa nakhilun, hii hapa. Wa nakhilun sinwanu wa ghairu sin. Hii sinwan ndo tunasema haufanyi idgham hapa. Nun imekutana na wao. Ikhfa ya wa nakhilun, hii ni ikhfa hapa. Sio ghunna yake, sio hatufanyi kama idgham kwa tunasema wa nakhilus. Idgham ina maana unaruka kabisa tanwin. Wala tudhirishi wa nakhilun, no. Baina baina inakuwa sauti ipo katikati. Wa nakhilun, ulimi unakaribia juu lakini haugusi kabisa. Wa nakhilun sinwanu wa ghairu sinwan. Hizi zingine haufanyi, hii haufanyi wala hii haufanyi, sababu ziko ndani ya neno moja. Hii hapa, hii inakuwa ni idgham, nun imekutana na wao mwisho. You see? Sasa hizi ni maneno mawili tofauti kabisa, maneno mawili tofauti tofauti kabisa, na kwamba ikiwa nun imekutana na wao hapo hapo kwenye neno lake hautofanya idgham. Inshallah tutatumiana mtihani ili tuone tumeelewa vizuri au hatujaelewa. Hii ilikuwa ni baadhi ya michoro ya idgham. Dakika 30 zimeisha, muda unaenda kweli. Subhanallah. Okay, kanuni nyingine tuifanyie marejeo hapa, twende moja kwa moja kwenye jedwali lile fupi. Jedwali ni hili hapa. Hili limeeleza kwa ufupisho sana. Alhamdulillah, kuna SMS imeingia na kelele. Mashaallah. Mdhamini wa leo hapa nikiwa darasani, Allah barik Ukhti Hamider Swai. Mashaallah, ada yako imefika. Leo ni siku ya mwisho, tunakumbushana pia. Leo ni siku ya mwisho, nadhani kesho huenda ukajikuta haupo, ila alhamdulillah Wengi sana wameshalipia. Yeah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ufupisho ni huwa hapa, wa nun sakin na tanwin. Na hii ndio darsa ambayo nakumbuka hata katika mwezi uliopita, wale wanafunzi wa mwezi uliopita tulisimamia hapa. Huko mbele kunapoendelea hakuna anayepajua, labda wa mwaka ule uliopita kabisa, lakini kwa mwaka huu wote walisimamia katika hukumu za nun sakin na tanwin. Kwa hiyo insha Allah kuanzia Jumatatu kwanza nitatuma message. Hii ni wiki ya mchujo pia. Kweli unakuta kuna mtu ametokea amejoin hajawahi kuingia class hapa. Hii Zoom inakupa mahudhurio ya watu wote walioingia darasani. Google hii. Na pia hajawahi hata kufanya zoezi kwenye group. Oh, hii wiki tutafanya mchujo kidogo kama tulishatumiana kanuni mwanzo. Kwa mtu ambaye hatohudhuria class kwa muda wa wiki mbili anakuwa ametolewa. Lengo letu sisi ni wewe uelewe, and then furaha yangu mimi inakuja hapa. Lakini inapokuwa tu kwamba oh, majukumu sasa ndani ya wiki mbili zote Sheikh. Ufupisho wa mwisho kabla hatujaendelea, anasema nun sakin na tanwin. Hii ni orodha fupi, nadhani tunaweza kuimaliza haraka hapa. Hii ndio tuliyosoma. Ufupisho wake mwingine ni huu hapa. Afwan, tuielezee kwa hapa. Hii itakuchanganya sijui. Twende hapa hapa kwa Kiswahili. Allah, neema kubwa aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote watakuwa tuikumbuke sana, ni neema ya afya. Leo nimetoka kumtembelea mgonjwa mmoja ambaye amelala kitandani kwake tokea 2007. 2007 shekhe, hapo mimi just imagine ulikuwa darasa la ngapi? Huenda pia sio darasa, huenda wewe ni mkubwa, lakini hebu just imagine 2007 mimi nilikuwa niko darasa la pili. Tusichekane hapo. Unajua nikisema darasa la pili sio kwamba nilikuwa nina miaka 6. Wengine tumeanza sio kasema wewe ni mkubwa kwa. Hapo nilikuwa darasa la pili 2007. Sasa amelala kitandani muda wote. That's Mtume Muhammad anasema ni'matani maghbulun fihima kathirun minan nas. Neema mbili zinasaulika sana na watu. Tumejifungia tu katika neema tunazozijua sisi. As-sihhatu wal faragha, afya na muda. Hizi neema mbili hizi, siku moja ikupate ndio utafahamu kwamba oh, kumbe nimeingia gerezani, muda ndo sina tena hapa nje ndo, yani unatamani sekunde irudi nyuma kujaribu kubadilisha lile jambo ulilofanya. Au afya uikose tu, mwili mzima hauna raha. Allahu akbar, wadogo zangu, sometimes mimi najua hapa wote mmenipita. Allah azidi kuwazidishia subra wagonjwa na wape nafuu waponeshe. Lakini hiyo ni mtihani ambao Allah anampa mja wake. Hukumu tulivyozisoma, kwanza tuanze na kanuni ya idhhar. Kanuni ya idhhar, nuni yake inavyoandikwa, inaandikwa na sukun juu. Tanwini yake inavyoandikwa tulisema ni fatha zinafatana, kasra zinafatana, dhamma inakuwa na kimkato juu. Tukija katika namna ya usomaji wake, inasomwa vile vile kama inavyoandikwa. Idhhar unadhihirisha min ahli narun hami, au afwan, tasoma mimi mwenyewe abadan idha kadhibatin khati'a. Hii ni idhhar, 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 kwamba inavyoandikwa ndo namna inavyosoma, ni hukumu nyepesi. Tukaja kwenye idgham. Idgham anasema nun sakin inavyoandikwa, nun sakin yake halafu hajaiandika. Nun sakin inaandikwa tu bila kuwekwa chochote juu, inavyotamkwa sasa. Kanuni ya idgham anasema ruka nun, kama tulivyoelezana, kuruka, ruka nun. Alafu ya pili, weka shadda katika herufi inayofuata plus ghunna. Hii ni ghunna, okay. Weka shadda plus ghunna, utakuta inaandikwa hivi. Tumia kitabu hichi, napenda kidogo quality yake iko vizuri. Utakuta hivi faman ya'mal, lakini usomaji wake iwe hivi famai ya'mal, faman ya'mal, it means hii nun itakuwa haipo. Au hapa min ni'ma, min ni'ma, ukiangalia hapa nun ipo, lakini usomaji wake hiyo nun ya kwanza utatoa. Au min masade itasomeka mim masade. Okay, tumia color black. Min waraihim, nun iko hapa lakini itoe iwe miu. Ukiangalia huku hiyo nun imetolewa, kwamba hivi ndio namna unavyotakiwa kusoma, sio kwamba kwenye Qur'ani imeandikwa hivi, no, anakuonesha namna unavyotakiwa kusoma, sio hii ndio imeandikwa kwenye Qur'ani, inaandikwa hivi, usomaji wake ni hivi. Okay, hivyo hivyo katika tanwin, wujuhun yauma idhin, utakuta dhamma mbili. Usomaji wake usiweke tanwin, it means usiweke dhamma mbili. Okay, iwe tu dhamma moja, iwe wujuhu hu, hujaweka n, wujuhu then wujuhui, kaza weka na hunna, wujuhu yauma idhin. Hiyo ni mfano wa tanwin na namna tanwini yake inavyoandikwa. Tumeshaelezea pale namna tanwini inavyoandikwa hapa, sijaelezea. Anasema badilisha tanwini inavyoandikwa, anasema badilisha dhammaten iwe dhamma, hapa ilikuwa ni fathaten iwe fatha, kasraten iwe kasra. Okay, kwa hiyo isiwe dhamma mbili, iwe tu dhamma then weka idgham. Wujuhui, hiyo ndio idgham. Idgham ni herufi za yarmalun. Au ikhfa. Ikhfa unaweza ukapitia hii ni marudio. Ikhfa anasema badilisha nun iwe hidden nun, iwe nun iliyojificha pamoja na kuweka ghunna, iwe ni nun iliyojificha, ameitilia kimvuli. Mfano itaandikwa min sharri, inatakiwa iwe mi, ijifiche hii nun isieleweke, iwe baina ya idhar na idgham. Mi, ulimi wako usiseme min, no, mi, mi sharri. Hapo umesoma vizuri sana. Yunfakhu iwe yun, yunfakhu, yun, you see, hiyo ndio inaitwa ghunna, ikhfa. Tanwini yake pia anasema utafanya badilisha dhamma mbili iwe dhamma pamoja na nun iliyojificha, kwamba usidhihirishe kabisa zikiwa nun imeidhihirisha pa, no, hautosoma hivi. Mfano itoamun fi, kwenye Qur'an utakuta imeandikwa itoamun fi, lakini usomaji wako haitakiwi itoamun, utasoma itoamu, itoamu fi, si yatiman dha, utakuta imeandikwa hivi, usomaji wako hiyo hivi, yatiman, yatiman dha, saffan safa, au tusoma hivyo, utasema saffan saffan, tena hii ni nzito, saffan safa, sio saffan safa. Sasa iklab, iklab yenyewe pia tulisoma herufi yake ni moja, ni ba. Tukasema badilisha nun iwe mim, iliyo mim, badilisha nun iwe mim pamoja na kuweka ghunna. Min baini itakuwa mim, you see, sio tena min baini, mim baini. Fa anbatna itakuwa faambatna, see, katika tanwin nasema badilisha dhamma hii, tanwini yake iko hivi automatically, afwan, tanwini yake iko hivi, dhamma ina kimim, badilisha iwe dhamma and then soma na kimim hicho kwa haraka mbili, kasra na kimim. Mimi naweza kusema hii inavyoandikwa ndio hivyo hivyo, kwa sababu ushaandikwa kimim. So usomaji wake hiyo kiramin barara haitakuwa kiramin, itakuwa kiramin. Kimim kiko hapo. Muhitum, you see, so muhitun, muhitun bal, muhitum bal. Allah jitahidi kuwaelewesha kwa ufupi sana. Insha Allah Monday tunaingia darasa nyingine nyepesi sana, ikiwa wewe umeelewa idgham, umeelewa nun sakin na tanwin. Insha Allah Monday tutakwenda kuingia hukumu nyingine inayoitwa mim sakin. Allah atufanyie pesi. Kama kuna swali. Hizi ndo kanuni za nun sakin na tanwin tulizokuwa tunazisoma. Hii tu ni ufupisho wake tumeusoma. Ni ufupisho wake ndo zile zile. Kama hakuna swali na muda umeenda kidogo, swali.
Swali lipo Ustadh.
Sasa hii. Naam, brother Ramadhan.
Kuna aya moja kwetu tulisema ila rabbika yauma idhinil masaq. Tulisema ile nakumbuka ni idhari.
Na tanwin ikikutana na hamzatul wasl inatakiwa isomwe nun kasra. Ile actually tuseme tusiweke katika hukumu yoyote. Okay? Ile hata hatuwezi kuiita idhhar. Ile inakuwa tu ni ipo ipo, kwa sababu ile pale inakuwa nun kasra. Hivi ni so tusiweke katika hukumu yoyote. Hapo itakuwa tupatie, ibaki tu tanwin ikikutana na hamzatul wasl, hapo hakuna hukumu bali inadhihirishwa. Haisomwi nun sakin, itasoma nun kasra. Kwa mpaka hapo ina maana sio tena hukumu yoyote, kwa sababu ni nun kasra. Kuna swali niliulizwa hapa, ilibidi nitafute data vizuri. Msahafu ulianza kuchapishwa lini, wapi na wapi, na data ya Qur'an yenyewe imehifadhiwa wapi? Hii ni historia ya Qur'an. Actually huwezi kusema kila kitu unajua. Msahafu ulianza kuchapishwa kuanzia nakala mnamo karne ya 18. Sasa hii ni historia, kusema imeanza kuchapishwa kama kuchapishwa karne ya 18. Sasa tukiongelea hasa kwa kutumia teknolojia, ilianza kuchapishwa hapo na zilianza kuenea katika mabara ya Ulaya na baadaye katika nchi za Kiislamu. Chapisho rasmi la kwanza lilitokea karne ya 20. Hapo ndo rasmi ya kwanza ilifanyika hapo. Hifadhi ya soft copy yake Qur'an sasa imehifadhiwa katika mfumo mbalimbali ya kidigitali. Data yake inapatikana katika taasisi za Kiislamu duniani kote, ikiwa ni pamoja na Madrasatul Azhar ya Misri hii, King Fahad, Saudi Arabia, Madina. So hili swali kidogo lipo kihistoria,
Ustadhi, nina swali.
Hili ni swali liliulizwa.
Ustadhi, nasikia hapo.
Naam.
Ustadhi, nina swali.
Okay. Afwan. Okay.
Nauliza hii ikhfa. Nauliza hii ikhfa tuiwekea ghunna peke yake ama pia mkazo? Kama vile yani kuweka shadda.
Ni ghunna tu, hakuna mkazo au kazi, unaweka tu ghunna.
Oh, sawa.
Saffan, ukisema mkazo inakuwa saf safan safan, hata sawa hapo safan, si utakazaje haiji. Naam, brother Ramadhan, swali nadhani uliliuliza wewe.
Naam. Hilo swali nadhani nitakuwa nimekuelewa kwa sababu nilichokuwa ninawaza ni kwamba kama database ya Qur'ani ipo mbali au ni mtu from nowhere anayo, maana yake ana uwezo wa kuedit kwa namna yote Qur'ani na akaweza kuchapisha. So nilikuwa nawaza hawa wanaochapisha Qur'ani ambazo zimekosewa, wao wanatoa wapi ile database ya Qur'ani mpaka wanaweza kuingiza maneno mengine? Nilikuwa niko hapo, lakini kama nitakuwa nimekuelewa swali langu kwenye ile aya, kuna aya moja nimekutana nayo kwenye Suratul Hud aya ya 42. Suratul Hud aya ya 42 kinani hapo nadhani tunaweza tukaiona. Nikahisi kwamba ilivyosomwa kule kwenye na penyewe nikadhani hapa labda nitakuwa niko sahihi, ila rabbika yauma idhinil masaq, na hii aya nikaona kuna hamzatul wasl imeingia katikati
Okay. Aha, okay. Aha, unaongelea kwenye kusoma tu.
ya kwenye usomaji. Je, niko sahihi? Maana hapa tukishatoka kwenye darasa, maana yake huko mbeleni inabidi sisi ndio tuanze kuchambua tunapokuwa tunasoma, tukikutana kitu tuelewe.
Yeah, sahihi. Unapokutana nazo. Aiwa. Okay.
Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada nuhun ibnahu. Aiwa, iko hapa.
Kwa hiyo hii ni sahihi na ile ya kule nyuma kwenye jinsi ndio hiyo hiyo.
Aiwa, ndo hiyo hiyo. Barakallahu fik. Sahihi. Kwa tanwini ikikutana na hamzatul wasl, tanwini inabadilika kuwa nun kasa. Nuhuni, nuhuni ibnahu. Aiwa. Mashaallah, shukran sana.
Lakini ustazi, only ukiunganisha, si ndio? Ukistop haibadiliki, si ndio?
Ya, ukistop ukisema wanada Nuh ibnahu, ukiwa unaendelea sasa unaanza na hamzatul wasl, wanada Nuh ibnahu, lakini ukiunganisha tanwin na hamzatul wasl, Nuhu ibnahu, ziko nyingi sana, hata katika kiyama tu pale pale ziko kama mbili. Alhamdulillah. So leo tusimamie hapa. Quran actually wanaoilinda Quran ni sisi wenyewe. Allah namna alivyoiunda Quran akasema ameiwekea ulinzi, ulinzi wake unaanzia kwetu sisi wenyewe. Tayari umeshahifadhi mpaka unafahamu hii ni copy. Oh, Quran imekosewa. Kuna ukhti aliuliza katika darasa la group kule, alituma hivyo hivyo, baadhi ya mashafu imeletwa chapa yake neno limeondolewa, ibna umma, lakini kule si imesema imewekaje, sijui, subhanallah. Kwa hizi chapa kukosewa utafahamuje? Ni wewe mwenyewe, kwa sababu na mtu anaweza kuchukua tu mashafu kama hii akasema hapa sasa hii ndio original, tubadilishe maana hii, tuongezee neno hili hapa, sisi tutoe hii tuweke hii, lakini original zake zipo, mtu tu akatumia hii ya kawaida. Hii mashafu ninayotumia, okay, inshallah nitatuma kwenye group tena hii mashafu sasa hivi. Tusimamie leo hapa inshallah, tutakutana tena Monday, nadhani saa 3:50 ishafika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Ma'a salam. One day insha Allah. See you in Jannah.